Mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Salma Ali Hassan amezitaka taasisi zinazohusika na usimamizi wa sheria kisiwani Pemba kuhakikisha wanasimamia vyema sheria ili kusaidia kesi zinamalizika kwa wakati na haki inapatikana. Amesema hayo baada ya ziara fupi ya kutembelea vyuo vya mafunzo Wete, Tungamana, Kangagani, ambapo mkurugenzi huyo amevitaka vyombo vya sheria kuhakikisha wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa lengo la kuondosha mrundikano wa kesi kunakosababishwa na kuwepo kwa ucheleweshaji wa kesi hizo.
Kwanza kuhakikisha tunasimamia sheria kama zilivyo, kutenda haki, yani kwamba twende kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Kama mtu ana haki ya kupata dhamana, apate dhamana. Kama mtu hana hiyo haki ya kupata dhamana, basi tuseme kwamba huyu mtu hana haki ya kupata dhamana. Lakini la msingi kupunguza mahabusu. Yani tuna mahabusu wengi, yani hata wenyewe vyuoni wanalalamika kwamba tuna mahabusu wengi kuliko wanafunzi. Kupunguza ile idadi ya mahabusu na kusukuma kesi zimalizike haraka, yani kwamba target ni kwamba basi angalau kesi mwaka hiyo imeshamalizika, yani kabisa, ni kufungwa ushahidi na yani kutolewa hukumu.
Aidha, mkurugenzi huyo ameiasa jamii kurudisha maadili mema ambayo atasaidia kuondosha baadhi ya makosa yanayoweza kuepukika yakiwemo ya udhalilishaji.
Ule msingi wake kwamba malezi pia nayo nyumbani si yani hayajakaa vyema. Kwa hivyo tushirikiane kwenye ulezi, tushirikiane hawa vijana wetu tuweze, yani wawe wajenzi wazuri wa taifa. Lakini tukisema tu tunaachia serikali, ndio tunakuta sasa vijana wanawekwa ndani, watoto wa kike huko bado kuna matatizo, yani hatujarekebisha ili kile ambapo tunataka turekebishe. Lakini kwa mashirikiano kwa pamoja, tukikubali kufanya kazi kwa pamoja, serikali na wananchi, kweli tutaweza kuwa na Zanzibar hiyo ambayo tunaitaka.
Kwa upande wake, kamanda mkuu wa chuo cha mafunzo Pemba SACP Omar Salum Gaza amesema ziara hiyo italeta mabadiliko makubwa kiutendaji katika magereza kwa maslahi ya jamii na kwa taifa kwa ujumla.
Sasa tutaenda kuona manufaa na matunda ya ziara hii yataenda kutekelezwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru kwanza, kama nilivyoanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwateua watu ambao wako makini, lakini nimshukuru na yeye huyu kwa niaba ya Afande Kamishna kumshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka kwa ziara yake, na tulimuomba kwamba ziara hii isiwe ndio mwanzo, kama ilivyo tulivyomwomba Mheshimiwa Jaji Mkuu iwe endelevu.